Yeah.
Kwenye red carpet ya leo nilikuwa nategemea labda utakuja na WemaSepetu kwa sababu you're all good sasa hivi.
Yeah, I wish ingekuwa hivyo, lakini Wema yuko anashuti, yuko busy anashoot sana mpaka saizi anashuti. Kwa hiyo ndo maana, lakini nadhani angekuwa ana kazi angekuwepo hapa.
Sababu za nyinyi kupatana zilikuwa ni kwa sababu CCM inataka mfanye kazi zake ama mliona ni muda sahihi, na nini ambacho kiliwa inspire zaidi?
Mama ongea na wanao, CCM imechangia sana. Mimi na Wema kuongea kweli, yani hatuwezi kukataa hilo au kupinga hilo, imechangia sana. Hata siku ya kwanza ambayo tumepostiana picha tulikuwa tujaanza kuongea, lakini baadaye tukaona yani haya ni maisha tu, then tukaongea hivyo.
Aliapia kwamba labda ashushiwe na Roho Mtakatifu ndo atakusamehe.
Itakuwa ndo amemshukia sasa.
Anyways, watu huwa wanatamani kufahamu mlikosana nini, kitu kilichofanya ugomvi wenu ukawa mkubwa kwenye level hiyo.
Itakuwa ndo amemshukia. Siwezi kuongelea hicho.
Yeah.
Yeah.
Lakini watu wanahusisha na labda kuchukuliana wanaume au kunyang'anyana deal. Kati ya hivi viwili kuna kimoja kabisa.
Siwezi kuongea. Yeah.
Lakini mlivyomaliza tofauti zenu kulikuwa kiroho safi, sio kwa sababu ya CCM.
Yeah, kilo safi kabisa. Yani yeah. Mimi kwangu mimi yani mimi nina furaha kwa sababu siku zote sijawahi kufurahia au kupendelea yani kitu ambacho kinatokea. Kwa sababu ukiangalia Wema ni mtu ambaye mimi amenisaidia sana. Kwa hiyo siku zote mimi na appreciate hicho. Kwa hiyo nilikuwa yani hata yeye akisema nini akifanya nini, hata angenitukana mimi nisingeweza kujibu au kufanya nini. Yaani siku zote mimi nakaa kimya kwa sababu najua nyuma alifanya nini. Yeah, kiubinadamu.
Kwenye hiki kipindi ambacho wewe na WemaSepetu mnapatana ndio kipindi ambacho tunaona beef linatengenezwa au linaanza kuzaliwa la Shamsa Ford na Aunty Ezekiel. Natamani kufahamu take yako. Hao wote ni washikaji zako wa Bongo Movie.
Kwa kweli siwezi kuongea chochote kwa sababu mimi sijui na sijaongea na wote wawili kujua nini kinaendelea. Kwa hiyo nikijua labda naweza nikaongea. Kwa hiyo sasa hivi sijui.
Kwa kile ambacho kinaendelea, unaona huyu kaposti hivi, huyu kasema hivi. Take yako ni nini? Wewe umepitia maugomvi ambayo umeyamaliza, wao wanaingia kwenye mapya.
Mimi kama nilivyokuambia siwezi kuongea kwa sababu sijui undani wao. Yeah.
Turudi kwako wewe na Wema, pengine ni moments gani ambayo unaitamani kufanya naye sasa hivi wakati ambao mmepatana, ambapo ulimiss kipindi mko pamoja?
Mimi naye tulishafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo nikisema yani nini natamani tufanye vitu vyote tu.
Oh yeah.
Yeah.
Kwenye maisha yako ya kumposti sana mwanao na nini, kunakuwa kuna comments tofauti tofauti, nyingine zinakuwaga negative. Natamani kufahamu zinamsumbua kiasi gani yeye. Wewe umezoea yeye.
Ukisema mimi nazoea maana yake mimi nitakuwa niko sugu. Hata mimi zinakuwa zinanisumbua kama mzazi. Kwa hiyo nikiangalia upande wangu mimi kama mzazi naumia kiasi kile. Kwa hiyo kwa mtoto inakuwaje? Anaumia, lakini kuna muda mwingine ana pretend ku act strong. Yaani unajua ili mradi tu asinionyeshe kwamba mama anaumia, lakini najua anaumia.
Yeah.
Yeah.
Mtu kama Irene Uwoya alifikia level ya kwenda kuwashtaki washikaji ambao walimsema vibaya mwanae. Ulishawahi kufikia level ya kutamani kwenda kumshtaki mtu kwa kumuongelea mwanao?
Utawashtaki wangapi? Hata mtu anayemwongelea umjui, unamwona tu Instagram. Kwa hiyo wacha waongee, lakini nao wana watoto, wajue hicho, wana watoto. Mtu angekuwa anamwongelea mtoto wake ingekuwaje? Kwa hiyo mimi nawasamehe tu.
Muda sahihi wa Kajala kuingia kwenye ndoa labda?
Bado sana.
Bado. Mtoto mwingine wa kiume maybe next year.
Next year.
Sawa.